Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2020, siku ya Jumatano. Katika siku hii Mama Kanisa Mtakatifu anatualika kutafakari juu ya unyenyekevu. Somo letu linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 27 hadi aya ya 32. Karibuni tusikilize neno la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alisema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwa kuwa kila siku mpya kwetu sisi wanadamu ni zawadi kutoka kwa Mungu, basi tunaalikwa kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde kwa maneno haya: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 27. Wakristo wenzangu, waandishi na Mafarisayo wanakaripiwa, wanalaumiwa na Yesu Kristo kwa kujifanya wazuri, wema, wenye haki, wanaostahili, lakini wameyaficha mambo machafu na maovu. Pia wanaolaumiwa kwa sababu wamekuwa walimu wa uongo na kutofuata mafundisho ya Yesu Kristo. Ole hizi tulizosikia katika Injili iliyosomwa hivi punde ni kati ya ole 7 ambazo mwinjili Mathayo ameziandika. Basi leo hivi zinaelekezwa hizi ole kwetu sisi sote tunaojifanya wenye haki, wema, wanaostahili kuliko wengine. Tunaonywa kuto kujikweza na kuto kuwa wanafiki katika Ukristo wetu, bali tunaaswa kuwa wanyenyekevu katika maisha ya kumfuasa Kristo. Ukirejea Injili ya Luka sura ya 1 aya ya 38, Mama Bikira Maria anaposema, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena, maneno ambayo husaliwa pia katika sala ya malaika wa Bwana. Hivyo kwa unyenyekevu wake sisi tumwige yeye aliye mfano na kielelezo cha unyenyekevu. Kwa maneno na matendo yetu tuwe mfano kwa wengine, tuwe chumvi na mwanga kwa mataifa. Maneno na matendo yetu yanapaswa kuwa chachu na yazae matunda mema, yaani matunda ya kumcha Mungu. Basi tumwombe Mungu tuachane na unafiki, bali tuwe wapole na wanyenyekevu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Nathanaeli Alois Mgaya wa Jimbo Katoliki la Njombe, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Nasoma mwaka wa kwanza wa tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.